Kwanza tunamwona Sarafina ana perform kwenye stage kubwa ya Nandy Festival. How do you feel?
I feel great and I'm very humbled kwa sababu ni kitu kikubwa sana katika career yangu na ni mwanzo mzuri kwa sababu nimeona watu wamenipokea vizuri na inanipa moyo wa kuendelea kupambana niwaletee vitu vizuri zaidi. Yeah.
Tutegemee kumwona Sarafina naye akiandaa festival yake ambayo inaweza ikaitwa Sarafina Festival or whatever.
Definitely, definitely. Inshallah Mungu akijalia, tegemee vitu vikubwa hata pengine zaidi ya hiki. Yeah.
Ushawahi kuwasiliana na Vanessa Mdee kwa sababu asilimia kubwa ya watu wanakufananisha wewe na Vanessa Mdee?
Encounter yangu na yeye ni kwamba mara ya kwanza tulikutana tu wakati anazindua EP yake, nikamsalimia kwa sababu nilikuwa nampenda, and then hatukuongea hata vitu vingi sana, hatukuongea chochote, nilikuwa nasalimia tu watu. And then baada ya hii gumzo gumzo sana kwenye mitandao na nini, kuna siku nilipata message kutoka kwake kupitia mtu wake wa karibu, akanipongeza, akaniambia nafanya vizuri na niendelee kukaza, nitafika mbali. Yeah.
Mashabiki wanahitaji kujua Sarafina amejipanga vipi kwenye albamu yake, kwa sababu ulituambia kwamba una albamu unategemea kutoa hivi karibuni, au sio?
Nimejipanga vizuri kusema kweli, sio tu yani album au nini, yani watu wajiandae kwa vitu vikubwa na vizuri zaidi, kwa sababu tumejipanga kwa kweli. Mimi na my team tumejipanga kuhakikisha kwamba kazi nzuri tunaileta, vitu ambavyo havipo kwenye industry tunajaribu kuvileta, ama ambavyo vilikuwepo ambavyo havipo sasa hivi tunavirudisha, vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu wajiandae tu kwa vitu vizuri na vikubwa zaidi. Yeah.
Mashabiki zako wanahitaji kujua, je, Sarafina ana collaboration yoyote na msanii wa nje ya nchi ukiachana na hawa wa ndani ya Tanzania?
Yeah, zipo collaboration.
Kwa hiyo tutegemee vitu vizuri kutoka kwa Sarafina.
Yeah. Kabisa kabisa. Yani we are not here to play. Yani we are working. Tunafanya kazi, mimi na my team tunafanya kazi na tunahakikisha kwamba Watanzania wataelewa ni kitu gani tunakileta na wata enjoy.
Performance yako imekuwa nzuri sana. Hongera kwanza kwa hilo.
Nashukuru sana.
Natamani kufahamu haya maandalizi yametokea wapi haya, maana unyama sana.
Maandalizi yangu, timu yangu nzima ile pale, mwalimu wangu wa dance yule pale, my dancers wale pale, my manager is here, my producer is here. Yani my team has been here, wamekuwa wakinisupport, tumeshare ideas jinsi ya kufanya hii performance iwe nzuri zaidi. Kwa hiyo na sisi tumefanyia kazi, hatimaye tumefanya tulichokifanya na natumaini Watanzania wame appreciate kwamba ni kitu kizuri ambacho tumefanya. Kwa hiyo tunafanya kazi, we are working kila siku. Yeah.
Nini siri ya Sarafina on the stage? Maana anafanya unyama. The first time nilimshuhudia akifanya unyama mkubwa.
Siri kwa kweli hamna siri nyingine, ni kufanya tu, ni hard work, unajua. Hard work, determination na kuwa na the right team. Unajua watu sahihi ambao wanakuguide, wanakusupport, wanakuonesha, wanakushauri. Kwa hiyo mimi I have that, I'm blessed to have that, my management, my production team, my dancers. Yani tumefanya kazi kwa ushirikiano mkubwa sana. Kwa hiyo hiyo ndo siri kubwa na kutokata tamaa, kwa sababu yani unajaribu unafeli, unajaribu hiki unafeli, lakini unaendelea kufanya mpaka unakuwa vizuri. Mimi nilikuwa sijui kucheza kivile zamani, lakini nimepambana, nimeumia, mimi nimelala, naumwa. Yeah, kwa hiyo it's hard work.
Umependeza kwanza, hongera kwa hilo pia, kwanza juu mpaka chini ni unyama.